Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube chaneli yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Nimekuletea taarifa ambayo sio nzuri kiasi kikubwa, kwani ni taarifa ya kifo cha ndugu yetu Afande Masud. Taarifa ambayo tumepatiwa inasema kwamba Osdi Mohamed Masud amefariki dunia ghafla leo akiwa hotelini na sababu ya kifo chake bado haijafahamika. Siku za hivi karibuni alijizolea umaarufu katika mitandao ya kijamii baada ya video zake ambazo zilikuwa zikisambaa akiwa anasoma Qur'ani huku akiwa amevaa sare za jeshi la polisi. Ni miongoni mwa wanadamu ambao tunaweza tukamzungumzia kwa namna ya tofauti. Mwisho wake umeonekana kuwa mwisho mwema sana kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni askari ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana katika usomaji wa Qur'ani, hasa ukimwangalia magwanda, amevaa magwanda ya askari ya jeshi la polisi, alafu anasoma Qur'ani vizuri sana. Hicho ni miongoni mwa kitu ambacho kiliweza kufanya watu wengi wakawa wanamfuatilia na kuweza kupita katika peji yake kuposti baadhi ya video clip zake ambazo alikuwa akisoma Qur'ani. Lakini siku ya leo tunafahamishwa kwamba ndugu yetu Afande Masud hatupo naye tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah ameweza kuchukua kiumbe chake, tumwombe kwa Mwenyezi Mungu akampumzishe mahali pema peponi. Kiukweli ni taarifa ambayo imeumiza watu wengi sana, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nimeona kuna baadhi ya watu wameguswa, wasanii, viongozi mbalimbali. Nimemuona Diamond Platnumz ameweza kuguswa na kifo cha Afande Masud. Nimemuona waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Ramazan Kigwangala na watu wengine ambao wameweza kuposti katika Instagram page zao. Afande Masud, kwa ambaye umfahamu na imani utakuwa umeona hizo clip zake, utakuwa umemkumbuka kwa watu ambao tumekuwa tukifuatilia mitandao ya kijamii hasa Instagram. Kwa hiyo siku ya leo taarifa za kifo chake ziliweza kutufikia kwamba Afande Masud amefariki dunia. Tunafahamishwa kwamba Afande Masud alikuwa ni askari pale mkoani Mara kabla ya kuweza kuhamishiwa katika kitengo cha upelelezi wilayani Ukerewe jijini Mwanza. Kwa hiyo kiukweli taarifa hii imeweza kuumiza watu wengi sana, taarifa ya kifo chake. Ujumbe wake wa mwisho ambao aliuacha katika Instagram page yake ndio ujumbe ambao umeweza kuumiza watu wengi sana. Ujumbe wake wa mwisho ambao ameuacha jana kupitia Instagram page yake, aliandika kwamba Muislam safi ni yule ambaye watu hawapati madhara kutokana na mdomo wake au mikono yake. Allah atujalie mwisho mwema, tusiwe miongoni mwa watu wabaya. Akawa ameandika vile. Yani ni posti ambayo imekaa masaa kadhaa alafu kifo chake kaa kimetokea, kwani aliposti jana na siku ya leo ameweza kufariki. Hata siku ilikuwa bado haijatimia toka alipoposti posti hii. Watu mbalimbali wameguswa na kifo cha Afande Masud, wamejikuta kiukweli wakiwa sehemu ya maumivu. Nimeona pia comment ya Diamond Platnumz, alienda katika Instagram page yake akasema, da, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabit na akujalie pepo ya daraja ya juu kaka. Diamond Platnumz alienda kumwombea dua. Lakini pia niliona comment ya Dr. Hamis Ramazan Kigwangala, huyu ni waziri wa maliasili na utalii, asema da, I'm speechless bro, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba, alisema kwamba nimejikuta na kulilia tu. Faiza Ali alicomment akasema, jamani, mbona kama alikuwa online saa 7 mchana kafa na ajali au mimi mbona ndo sielewi. Faiza aliposti kabisa, kumbe walikuwa wakichati pia na Faiza Ali. Niliona comment ya Shemsa Ford alisema, da, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabit. Antonio Nugaz, msemaji wa klabu ya Yanga, yeye alicomment akasema, pepo ya daraja iwe makazi yako Masud, na kauli thabit iwe himaya yako. Allahumma amin, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Profesa J alienda akasema, pumzika kwa amani Masud. Lakini pia niliona comment ya mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi alisema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mami Baby alicomment akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia niliona Katarina Karatu ameenda tu pale kumwaga machozi. Kiukweli watu wameguswa. Kuna mwigizaji wa filamu anaitwa Nora Tanzania alisema, da, Allah akujalie pepo ya daraja ya juu kaka. Kiukweli watu wengi wengi ambao wameenda comment pale, nimeona comment ya Timbulo, nimeona comment ya Emmanuel Mbasha, comment za watu mbalimbali kina Sabrina Rupia. Kiukweli watu wameguswa. Dr. Hamisi Ramazani Kigwangala hakuishia hapo, alikuja katika ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pumzika kwa amani Afande Masud. Juzi tu nimekuposti hapa ukighani Qur'ani tukufu vizuri sana, na mimi nikajok kukuchallenge. Kifo ni fumbo kubwa sana kwetu.
Wanadamu. Wallahi ya Allah, tujalie tuishi kwenye mstari ulionyooka na utuite tukiwa na mema yenye kukupendeza wewe zaidi. Akaa pale anamwombea dua. Lakini kitu kingine ambacho kimeumiza watu ni ujumbe ambao aliuposti siku kadhaa katika Instagram page yake baada ya kuteuliwa katika cheo hicho alichonacho. Aliandika, namuomba Allah anipe uwezo, hekima na uadilifu katika majukumu ya cheo hiki kipya. Lakini katika Ramadhani mosi ile tarehe 24 mwezi wa 4 aliandika kwamba hebu itazame dunia kisha jiulize, nitaiacha au itaniacha? Ya Rabbi, tupokelee funga zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani na ikawe sababu ya kutuondolea janga hili la corona. Kama ameandika vile. Kwa hiyo ni miongoni mwa posti ambazo zimeendelea kuumiza watu, watu wanaenda kucomment pale wanamlilia. Kiukweli kifo chake kimeumiza watu wengi sana. Yaani ni kifo ambacho watu wameumia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu wametoka tu kumposti juzi jana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Video clip zake zilikuwa zikisambaa sana katika mitandao. Umeona watu walikuwa wakiposti jana tu, katoka yeye mwenyewe kuposti. Leo hii Mwenyezi Mungu amemchukua. Ndugu zangu, tuombe mwisho mwema. Hatujui siku wala saa ni lini Mwenyezi Mungu atatuchukua au ni muda gani. Yaani ni kuomba tu kwa Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, lakini pia akatujalie mwisho mwema. Kikubwa kwanza tupendane. Hicho kitaweza kutusaidia hata kwa Mwenyezi Mungu tuishi na watu vizuri, atujalie kheri hata katika vifo vyetu. Basi vikawe tunaona namna ambavyo Afande Masud Mwenyezi Mungu amemchukua, anazungumziwa kwa mema. Kila mtu leo anamzungumzia kwa tofauti tofauti, na hatujui sisi wengine tutakufa tunazungumziwa kwa kitu gani. Kwa hiyo tumuombe kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Allah na kwake tutarejea. Tangulia ndugu yetu Afande Masud, Allah akakupe pepo wa daraja ya juu. Kiukweli inaumiza sana, lakini ndio hivyo, tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu, hatuna budi kumwombea heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.